Rais ameshusha bilioni 17 na mradi tunauona utekelezaji wake ukiendelea. Kwa hii si taarifa ya kwenye makaratasi. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais. La pili ni kupongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ikiongozwa na Katibu Mkuu mwanamama shupavu hodari. Ninyi mmetuletea matumaini makubwa sana kwenye sekta ya maji. Mmefuta visima hewa, mmezifuta zile kazi hewa kwa sababu ya ufuatiliaji wako Mheshimiwa Waziri. Unakumbuka ulipoanza walidhani utakuwa mtu wa ofisini. Siku ulipozuka site wakakwambia haki ya Mungu kisima kilikuwepo hapa hapa. Ufuatiliaji wako umejenga utamaduni wa watu kutekeleza miradi, na hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anataka. Anataka fedha, anapotafuta fedha kwa ajili ya mradi wa maendeleo, anataka wananchi wanufaike, wauone mradi ule. Mimi ni moja ya mashahidi, tumezunguka wote maeneo mengi naiona miradi. Tumeenda kule Ruangwa tukauona, tumeenda Mwanza tukauona, tumeenda kule Tanga pale panaitwa nini pale, kulikuwa na watu wengi sana, Kiberashi tukaona, tumeenda Singida tumeona, na maeneo mengine chungu nzima tumeona miradi ya maendeleo ikiwa inaendelea. Kwa hiyo mimi nilisimama tu hapa kuwasalimia kwa kuwa tunaendelea na kule, lakini nimefurahishwa kwamba tunaambiwa taarifa ya kwenye ripoti, lakini na tunaona kazi inayoendelea kama hapa ambavyo tunaona hii kazi inayoendelea. Rai yangu moja tu kwa wakandarasi, kadri mnavyopokea fedha zinazohusu mradi huu, hakikisheni mnawalipa na wale wote mnaofanya nao kazi, subcontractors, mafundi, vibarua na wale wote ambao mnafanya nao kazi. Nimepita katika baadhi ya maeneo nikakuta malalamiko kutoka kwa watu ambao wameshiriki katika ujenzi wa mradi kwamba mradi umeshakamilika, serikali imelipa fedha zote, lakini wale waliofanya kazi wanapambana kumtafuta kandarasi wanayemdai, na kwa kuwa alishamaliza kazi na alishalipwa hata hapatikani. Hii sio kitu kinachotakiwa kuonekana wala ni kitu ambacho hakikubaliki. Hiki ni kitu hakikubaliki. Kwa hiyo mhandisi mnayesimamia wasimamie wakandarasi kadri serikali inapolipa fedha ya mradi, wahakikishe wanawalipa wote wanaofanya kazi katika mradi husika. Na sasa hivi tunatoa hilo kama ufuatiliaji, lakini tunakokwenda tukikuta mkandarasi ameshalipwa fedha yote ya mradi, serikali imeshalipa fedha yote ya mradi, ikatokea yeye hajalipa subcontractors, hajalipa mafundi, hajalipa vibarua, hilo litakuwa kosa. Utapeli wa aina hiyo utasababisha tuwa blacklist watu wa aina hiyo wasifanye kazi tena ndani ya nchi yetu. Nchi yetu bado inao watu akitoka kwenda kufanya kazi hivyo ndo kula yake na ndo maisha yao na familia yake. Sasa kama kazi ameshafanya na serikali imeshalipa, akitokea mtu akaondoka na fedha hiyo, ni kusababisha maisha magumu na umaskini kwa mtu ambaye ameshafanya kazi. Itasababisha familia yake ilale njaa kwa mtu ambaye ameshafanya kazi na pengine aliacha kazi zingine ambazo angeweza kumlipa kwa uaminifu. Kwa hiyo hii ni angalizo wasimamizi wa miradi yote lazima tusimamie, na kimsingi wanapopokea malipo yale tuwasimamie kwamba ninyi kwenye mradi wenu huu mna huyu na huyu na huyu na huyu wanafanya kazi kufuatana na mikataba yenu. Lazima na wenyewe walipwe kila serikali inapolipa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatakie kila laheri na washukuruni sana kwa mapokezi haya na kwa kazi hivi ninavyoona, nadhani tatizo lile la maji linaenda kuisha kabisa kabisa na itabaki kuwa historia. Mwenyekiti, ale mlimo wa Malika hapa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Daktari.
Nilikusudia niseme kwenye mkutano, lakini kwa sababu huenda wengine wasiwepo kule, mpokee salamu za mbunge wetu wa jimbo. Mko na mbunge makini, mbunge mchapakazi, yupo katika majukumu mengine ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Alikwenda kushiriki vikao vya Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani kwenye maeneo ya nishati. Ukiona mbunge anaenda Marekani na ni mgogo, ujue na Kiingereza kimo. Na mbunge makini sana, kijana wetu anatusaidia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, muendelee kumuunga mkono. Asanteni sana.